Katika kukamilisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi katika shule za sekondari na za msingi, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hii leo mbunge wa jimbo la Kondoa mjini Mheshimiwa Ali Juma Makoa ametembelea kata takribani 4 ili kukagua maendeleo ya mradi huo kabla ya kukabidhi. Akiwa katika miradi hiyo iliyopo katika kata ya Kolo, Bolisa, Kingale pamoja na Suruke, ambayo ni shule shikizi ya Achwi B, Gubali Sekondari, Dalai Sekondari pamoja na Bubu Sekondari. Kamati zinazosimamia miradi hiyo kwa maeneo tofauti wameweza kueleza changamoto wanazokumbana nazo, ikiwa ni pamoja na kununua vifaa vya ujenzi kwa bei ya juu kutoka halmashauri ya mji Kondoa, tofauti na ilivyo kwa bei ya wazabuni.
Changamoto ni kubwa, ukiangalia nguvu za mwananchi 20% iliisha, sababu tunafanya kazi kujitolea.
Mm. Mm. Iliisha. Mm. Ndio.
Na mfano kama maji, tunaumia sana wanakamati sisi, chota maji,
Mm. Kuchota maji. Ni kamati au wanakijiji, wana mtaa wote wanachota?
asilimia kubwa ni kamati zinafanya kazi.
Watu wa mitaani.
Wanasema nguvu za mwananchi zimeisha, baada ya kuchimba msingi, nguvu ya mwananchi na kufikia kifusi, nguvu za mwananchi tayari 20% zimeisha, kwa sababu kuanzia huku juu inatakiwa hela zitumike.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Unaona, ndio maana changamoto tunapata kweli mpaka tunashinda.
Mm.
Ukipiga box moja ya tiles kuna ya 24 na yenye 17, yenye 26, yaani kuna za pisi 4. Sasa usamani kwamba tungechukua tu ile ya kawaida ya 24,000 tungepiga tiles. Ukipiga zile hela zilizozidi shilingi 3,000 kwa kila pisi moja mbao, tayari tungeenda kununua tiles.
Kwa upande wa magoli ambayo wanakuwa wanatuwekea kwa sisi mafundi, unakuta mradi inatakiwa ufanye kwa haraka, lakini kutokana na kile kiasi ambacho umewekewa ili kusudi kuendesha mradi, maana inabidi waje mafundi wengi ili kusudi mradi uende kwa wakati, lakini ule mradi unakuta umeletewa goli lake ndogo sana. Sasa kwa maana ya pesa, pesa yake ni ndogo sana. Sawa, pesa yake ni ndogo. Sasa unakuta ile pesa haiwezi kukizi, kwa maana wachukue mafundi wengine kutoka mbali na kuwaleta ili kusudi wafanye kazi kwa haraka. Kwa hiyo itakubidi mambo mengi uyafanye wewe. Sasa ukiyafanya wewe, wakubwa wakishakuja wanakuuliza kwa nini mradi hauendi. Lakini hauendi kwa sababu ya miundombinu ambayo wametutengenezea. Lakini kwa upande wa majengo, majengo yetu yatakuwa yaliyo mengi, tunaweza tukawa tunasema kwamba tunajenga, ila hatufanyaje? Hatujengi. Kwa sababu hayajengwi katika viwango vinavyotakiwa. Moja, unakuta unaweza ukaseti msingi, jamvi lile kikanuni inatakiwa uliache kwa muda ambao unatakiwa iza hata wiki kwa ajili ya kumwagilia ili iweze kukomaa. Lakini sasa unakuta unajenga leo, kesho umemwaga jamvi, kesho unapandisha tofali. Kinachojiri utakuja ukabidhiwa kwamba jengo limefanyaje? Limeisha. Lakini unachukua miezi yako minne mitano, jengo limekula kreti. Kwa hiyo tutakuwa tunajenga majengo mengi lakini ambayo yanafanyaje? Hayana viwango.
Kwenye tunapokuwa tumenunua vifaa, zabuni anatakiwa alete hadi hapa site kwa pesa ile ile. Lakini sasa kuna baadhi tumeuziwa halmashauri vitu, lakini
Wewe umenunua kwa mzabuni au
yaani vitu vingi, kwa mfano kuanzia nondo, tofali, mbao zote, bati zote natoka halmashauri, lakini unasafirisha kwa gharama zako.
tofali? Ya.
Kwa hiyo gharama ya mtu pale kwa pakacha na kwetu ni tofauti. Sisi ili gari ilete tofali 300 kwa trip moja ni karibia laki, yaani kuanzia washushaji na mwenye gari. Kwa hiyo unakuta sisi lazima mahesabu yetu yatakuwa tofauti na watu wa pale mjini.
Lakini mzabuni akikuletea anakuletea kwa gharama.
Kwa mzabuni anatuletea kwa bei ile ile ambayo tumenunua kama ni 1600, tofali zitafika hapa.
Tunaomba bati 136 kama tulivyoagizwa kufanya kwa bei fulani. Bei tumeshaelekezwa. Kwa sisi kuandika barua ya kuomba malipo yale na madokezo ya tunaounganisha, wanatupa delivery pale na invoice, alafu sisi tunaandaa cheki, tunaingiza kwenye akaunti yao. Baada ya kuingiza kwenye akaunti yao, wao sasa ndio wanaamua watuletee hiyo bidhaa na sio huku wanaileta pale kwenye yadi. Kishafika pale tena ni kama changamoto tumesikia. Sasa bidhaa yako hii hapa beba, ndio imekuwa kero namna hiyo. Kwa hiyo tunaingiza kwenye akaunti yao na hatujui kwamba sasa wananunua wao au wana.
Yaani mtu kuna mwingine anatenda, sisi hatujui.
Wana maagent.
Tunachojua kwamba zimefika pale.
Ila sisi tunachojua inatoka halmashauri inakuja
Na ndio maana siku moja sasa umetukataa, tuseme tu umetukataa kwamba ninyi mmeenda mmechagua mbao ambazo zimepinda.
Nimsaidie.
Nani kawapeni? Kwa nini mmechagua? Kati sisi tunajua tunapewa na watu wa manunuzi. Lakini wanasema kwa nini mmechagua mbao zilizopinda? Na kimsingi mbao kama 2x2 tunaona shilingi 4,000. Kwa mzabuni shilingi 3,000 inafika wapi? Site.
Nafika site.
Lakini hiyo imepinda. Hivyo kuja hapa tuambia tena turudishe.
Hapa ni 4,000.
Kwa hiyo tumekuwa na kero ya kurudisha, beba rudisha, beba rudisha.
na kurudisha ni gharama.
Tunaenda kuchanja zingine kwa gharama ambazo mtu hazijui. Ili jengo limesimama, kuna watu wameumia.
Kwa kudura ya Mungu.
Yaani kuna watu wameumia.
Ipo hivi kweli, unakuta mtaalamu ambaye yupo chini ana ideas, lakini proposal hiyo ina hierarchy ya juu, yaani hata ugaragare vipi, sana sana utaonekana wewe ni kikwazo, nataka uhujumu nini, uhujumu.
Ndio. Mradi.
Kweli ngumu sana ndugu yangu,
Tumesubiri tofali hapa zaidi ya wiki 3, tofali kutoka hapo
Halmashauri.
hazipo, watu wanakaa. Hatima yake baadaye mheshimiwa hapa anakuja kuburuzwa hapa, anaambiwa hufai wewe kusimamia kazi, muda wote ulikuwa wapi? Wakati wiki 3, sio wiki 3, karibu mwezi mzima tofali zimekaa, tunasubiri tofali kutoka halmashauri hazionekani. Sasa matokeo yake sasa anakuja analaumiwa nani?
Analaumiwa.
Mheshimiwa. Naye kwa sababu ni bosi ndo anakuwa hana la kusema, abaki ameshika tu mikono nyuma, haongei.
Akizungumza mara baada ya kupokea changamoto kutoka kwa wanakamati, mbunge wa jimbo la Kondoa mjini Mheshimiwa Ali Juma Makoa alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa hiyo changamoto namba moja ni maamuzi mabaya ya halmashauri ya kuhozi kila manunuzi, na ndio maana niuliza watu wa manunuzi mnahusika kwenye kununua. Wewe ulienda kununua mbao Iringa? Ulikwenda kununua mifuko ya simenti Dangote? Wewe hujanunua, hujahusika kwenye kununua, wewe umehusika kwenye kupokea matofali. Au sio mkuu? Kwa hiyo hapa kamati haijashirikishwa, isipokuwa kamati mmekuwa sehemu ya wasimamizi. Tofali umeletewa, haujui zimefetuliwa kwa kiwango gani. Matokeo yake mpaka na ambazo zinafika huku ziko shilingi 2000. Wewe umeletewa tu bei kama anavyosema mwalimu, hii ya maamuzi ni halmashauri. Sijui kama mliwahi kuamua tofali liuzwe 2000. Sisi tuliamua kuweza kuwaletea bidhaa hizo kwa maana tukiamini halmashauri ina gari itawafeva, badala ya kuleta kwa 1400 mtaleta kwa 1000. Ndio tulikuwa tumedhamiria hicho. Lakini baadaye matokeo yanakuja, tofali lafika Kolo kwa shilingi 2000. Kwa hiyo tumefeli. Na kama tulishagundua tumefeli na tunachelewesha miradi, tulipaswa pale pale tubadilike, tuwaruhusu nyinyi sasa mtumie utaratibu wa force account ambao kwa mradi huu haikutumika. Tuwaruhusu mtumie force account, sisi tubaki kuwa wasimamizi na waangalizi wa miradi. Lakini kama sisi ndo tumenunua, sisi ndo tumewaletea, wakati mwingine material hayaji kwa wakati. Lakini hamsemi kwa sababu uzalishaji wetu sisi hauwezi kubeba mradi umeanzisha juzi, unaweza ukafidi miradi ya sekondari na miradi ya zahanati, na inawezekana.
ambayo tena ina haraka
Ina haraka, ina muda. Kwa hiyo miradi yetu mingi imechelewa kwa sababu kubwa sio maji. Maji ungekuwa na hela, unachukua punda na boso, unachukua maji unaleta. Hiyo ni minor changamoto ndogo. Changamoto kubwa, kwanza mfumo wenyewe uliotumika haukuwa rafiki. Nani mbao ya shilingi 3000 inakuja mpaka kwa shilingi 8000. Unawekaje tiles? Mbao ya shilingi 2500 mwalimu unaletewa kwa shilingi 3000.
Tena zina kiwango tumezirudisha mara mbili mara tatu.
Tena hazina nini? Makamu mwenyekiti unasikia maneno. Kwa hiyo kwa wakati mwingine sasa mna nafasi ya kushauri na kukataa vitu vingine, sio kwa sababu madiwani wamesema alafu full. Sisi sio watunga sheria. Watunga sheria ni bunge.
Hata hivyo, katika ziara hiyo Mheshimiwa Makoa aliungana na madiwani wa viti maalum halmashauri ya mji Kondoa ambao kwa upande wao walikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa sababu sisi ndio tuko kwenye kamati ya fedha. Kwa hiyo mkisema madiwani, sisi madiwani hatujapitisha hayo. Sijui tofali liuzwe 2000, sijui 2000 hakuna.
Sijui gari ipakie kule, ikifika hapa ilipo labda na shule hakuna. Kwa hiyo sisi tunayakanusha mengine. Changamoto zingine wataalamu wasibebe wenyewe, lakini sio madiwani. Kwa hiyo nakanusha kuanzia sasa. Kwa hiyo naomba mlipokee hivyo na mjue hivyo. Kwa hiyo sisi madiwani ndio maana mmetuona tumekuja na sisi sasa tunafuatilia.
Tumekuta maeneo mengine kwamba vifaa vinanunuliwa na halmashauri, lakini hapa tumeona kwamba force account hela zinaingizwa kwenye akaunti ya shule. Niulize tu swali langu mwalimu, hela ziko kwenye akaunti ya shule, kwa hiyo nyewe ndo mnawapa hela halmashauri ndo wanawaletea vifaa au wanawaletea tu vifaa afu yani moja kwa moja vinakuwa vimeshalipiwa?
Kwa malipo yanayo sema kwa bidhaa ambazo zinatolewa na halmashauri, sisi wanatuambia tuandike madokezo. Yaani mtu kuna mwingine anatenda, sisi hatujui.
Wana maagent.
Tunachojua kwamba zimefika pale.
Ila sisi tunachojua inatoka halmashauri inakuja.
Habari kutoka One Step Media Online Television, langu jina ni Michael George Ojim, Tanzania. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Shukran.